Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Katikati ya mwaka 2012, vuguvugu kali la wanaharakati wa dini ya Kiislamu lililokuwa likijulikana kama vuguvugu la Uamsho lilitokea vilivyo huko visiwani Zanzibar. Mihadhara mikubwa yenye kujaza maelfu ya watu katika viwanja ikawa ikifanyika na mada kubwa zilizotawala zikawa ni hamasa ya kulinda maslahi ya Wazanzibari na maslahi ya Waislamu katika muktadha tofauti tofauti. Vinara wa kutoa hotuba hizo nzito juu ya majukwaa wakawa ni Sheikh Mselem Ali, Sheikh Farid Ahmad Hadi, Sheikh Haji Hamis Haji, Sheikh Abdallah Said Madawa na wengineo. Joto likapanda na kuanza kuzitikisa mamlaka za serikali mjini Unguja. Maskani mbalimbali zikatawaliwa na mijadala iliyotokana na mikutano ya Uamsho, huku maandamano makubwa yakishuhudiwa kila mikutano ya Uamsho ilipokuwa ikimalizika. Dola ikaamua kukunjua makucha yake na kuwatia korokoroni makumi ya watu wakiwemo masheikh mbalimbali walioonekana kuwa tishio kupitia Uamsho. Mwanahabari na mchambuzi wa masuala ya siasa Charles William kupitia kalamu yake anatuchambulia kwa kina kupitia Day 2 News yaliyojiri. Karibu, mimi ni Zungu. Day 2 News.
We enlighten the dark side.
Ikiwa ni mwaka mmoja tangu viongozi wa Uamsho kudhibitiwa huko visiwani Zanzibar, ilipofika Julai mwaka 2013, Sheikh Ponda Issa Ponda aliamua kufanya ziara ya kutembelea katika visiwa hivyo kwa lengo la kufanya mihadhara mikubwa mfululizo katika misikiti ya Mbuyuni, Amir Tajo, Nungwi na Taarim. Sheikh Ponda alizunguka katika mikoa yote ya Unguja, yani mkoa wa Mjini Magharibi, mkoa wa Kaskazini na mkoa wa Mjini. Kote huko Sheikh huyu alitema cheche kali akituhumu serikali kwa ukandamizaji wa haki za binadamu na kutoheshimu dini. Sheikh Ponda alitoa hotuba zilizoteka hisia za wengi na kuwataka Waislamu waunganishe nguvu, wawe na mshikamano na wasirudi nyuma katika kile alichokiita ni mapambano ya kulinda na kutetea haki zao. Kama haitoshi, akaamua kutembelea katika gereza la Kilimani, mahali ambako masheikh mbalimbali waliokuwa sehemu ya mikutano ya Uamsho walikuwa wakishikiliwa tangu walipokamatwa kwa mara ya kwanza na kufikishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Mwanakwerekwe Zanzibar. Alipomaliza, Sheikh Ponda alivuka maji na kurejea Tanzania bara, huku hatua ya sheikh huyo kufanya mihadhara iliyoteka hisia mjini Zanzibar na kuhitimisha ziara yake kwa kuwatembelea viongozi wa Uamsho waliokuwa gerezani ikitafsiriwa kuwa ni kutokoma kwa harakati za wanaharakati wa Kiislamu visiwani humo. Wafuasi wa Uamsho walioanza kunyong'onyea na kujificha maeneo mbalimbali kuukwepa mkono wa dola visiwani Zanzibar walianza kurejesha ari ya kutaka kuendeleza vuguvugu licha ya viongozi wao kuwa gerezani. Katika mazingira ya kushtusha na ambayo mzizi wake haukufahamika, tarehe 7 Agosti mwaka 2013, wanawake wawili raia wa Uingereza waliokuwa mjini Zanzibar kwa ajili ya shughuli za utalii walimwagiwa tindikali na watu wasiofahamika. Watalii hao Katji na Christy Trop waliokuwa na umri wa miaka 18. Tukio hilo lilitikisa uga wa kimataifa, kwani vyombo vingi vya habari vya Uingereza na Marekani vilivalia njuga, huku ikitishia uchumi wa Zanzibar, kwani watalii wengi kutoka Ulaya na Amerika walipanga kutembelea eneo hilo walipatwa na hofu. Ilielezwa kuwa mabinti hawa wa kizungu Katji na Christy Trop waliokuwa kwenye matembezi majira ya jioni katika eneo la Mji Mkongwe visiwani Zanzibar walijeruhiwa vibaya baada ya kumwagiwa tindikali hiyo na watu wasiojulikana waliokuwa na usafiri wa pikipiki aina ya Vespa. Watu hao walisimama kwa ghafla mbele ya watalii hao na kuwamwagia tindikali usoni na kisha kukimbia kwa pikipiki hiyo. Majeruhi hao walikimbizwa katika kituo cha afya kilichokuwa jirani kwa huduma ya kwanza kabla ya kupelekwa jijini Dar es Salaam kwa matibabu ya kina. Rais Jakaya Kikwete aliwatembelea watalii hao katika hospitali ya Aga Khan jijini Dar es Salaam.
ambako walikimbizwa ili kupata matibabu baada ya kumwagiwa tindikali. Katibu wa NEC Itikadi na Uenezi Zanzibar, Biwarda Bakari Jabu, aliwaeleza wanahabari kuwa unyama huo kamwe hauwezi kufumbiwa macho, kwani ni kinyume cha haki za binadamu. Alisema CCM inalaani unyama huo, akavitaka vyombo vya ulinzi na usalama kuwasaka, kuwakamata na kuwafikisha mbele ya sheria wahusika wote. Kamishna wa jeshi la polisi Zanzibar Musa Ali Musa alitangaza kuanza kwa uchunguzi na msako mkali kwa wahusika wa tukio hilo, huku akisema wahusika wote wakamatwe popote walipo. Tarehe 8 Agosti, gazeti la Telegraph la Uingereza likachapisha taarifa kubwa katika ukurasa wake wa mbele na kueleza kuwa shambulio la tindikali dhidi ya wasichana hao ambao makazi yao ya asili ni kaskazini mwa Uingereza yalichochewa na kiongozi wa Kiislamu mwenye misimamo mikali Sheikh Ponda Issa Ponda, ambaye alifanya ziara wiki nzima Zanzibar na kuwatembelea viongozi wa Kiislamu waliokuwa jela. Sheikh Ponda aliripotiwa na vyombo mbalimbali vya kimataifa kama msukaji wa shambulizi lililotafsiriwa kuwa lilikuwa la kigaidi dhidi ya mabinti hawa wa Kiingereza ambao mbali na kuja kutalii Tanzania, lakini pia walikuwa wakijitolea katika nyumba ya kusaidia waathirika wa dawa za kulevya mjini Zanzibar. Msako dhidi ya Sheikh Ponda ulianza huku mabinti wale wakipelekwa Uingereza haraka kwa matibabu zaidi kutokana na kuungua sana usoni. Makachero wa polisi jijini Dar es Salaam walimwendea Sheikh Ponda bila mafanikio siku mbili, kisha akapata taarifa kuwa yupo mjini Morogoro, ambapo alikuwa akijiandaa kwa ajili ya kuhutubia mkutano wa hadhara ulioandaliwa na jumuiya ya wahadhiri wa Kiislamu. Kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Faustin Shilogile na askari wake nao walijipanga kwa ajili ya kumnasa Ponda, huku shehe huyo akiwa na taarifa kwamba tayari polisi wako mawindoni wakimsaka. Sheikh Ponda aliamua kupanda jukwaani ili kuhutubia mkutano ule katika dakika za jioni kabisa, huku akiwauliza maelfu ya Waislamu waliokusanyika pale swali kwamba je, ikiwa viongozi wenu tutavamiwa na maadui, mpo tayari kutulinda? Swali lile lilijibiwa kwa sauti za juu kabisa zikisema tutawalinda. Kwa kuwa muda wa mkutano wa hadhara ulikuwa umekaribia kuisha na muda wa swala ulikuwa umekaribia, Sheikh Ponda alishuka jukwaani na kuongoza baadhi ya Waislamu kuelekea katika msikiti wa Mungu Mmoja Dini Moja, ambako nako alitarajiwa kufanya mhadhara. Ponda aliingia katika gari na msafara mkubwa uliojaa mamia ya watu ukaanza kuelekea msikitini. Hata hivyo, wakiwa njiani, polisi walizuia msafara huo wakitumia magari matatu ambayo yalisimama mbele na kuziba njia. Sheikh Ponda Issa Ponda aliamua kushuka kwenye gari alilokuwamo na kuanza kutembea barabarani kuelekea msikitini pamoja na kundi kubwa la watu, huku akiwa ameshikilia Qur'ani takatifu katika mkono wake wa kulia katika matembezi ambayo yalihesabika na polisi kuwa ni maandamano yasiyo na kibali. Baada ya kupiga hatua kadhaa tu, kishindo kikubwa cha mlio wa risasi kilisikika, huku Sheikh Ponda akidondoka chini na umati mkubwa wa watu ukipagawa na kusongwa na taharuki. Askari polisi alikuwa amemtandika risasi ya bega kwa nyuma Sheikh Ponda, na sasa kiongozi huyo wa dini alikuwa chini mavumbini akigugumia maumivu. Sheikh Ponda alijaribu kujikokota na kujikusanya ili anyanyuke huku akiwa na kiwewe, lakini hakuweza, kwani alidondoka chini tena. Ikawa ni patashika nguo kuchanika, damu zikawa zinatiririka kwa kasi kutoka mwilini mwa Ponda. Akapoteza fahamu huku baadhi wakizani tayari amefariki dunia. Kundi kubwa la askari likakimbilia katika eneo alilodondoka shehe huyo ili kumchukua, lakini umati mkubwa wa watu ukawasonga huku ukipiga kelele kwamba hamuwezi kumchukua Sheikh Ponda mpaka mtuue sote. Waislamu wenye hasira kali waliziba njia ili polisi wasiufikie mwili wa Sheikh Ponda uliokuwa chini ukivuja damu baada ya kutandikwa risasi, huku pikipiki ikipenyezwa kwa haraka na kuubeba mwili huo na kuchomoka nao kwa kasi, huku mamia ya watu wakiufuata kwa nyuma na polisi wakifuatilia kwa taabu kutokana na msongamano mkubwa wa watu. Pikipiki ilimfikisha kiongozi huyo wa dini katika hospitali ya rufaa mkoa wa Morogoro. Wauguzi waliuliza nini kimetokea. Walipoelezwa kuwa amepigwa risasi na polisi, walipotelea kusikofahamika. Baada ya kukaa kwa dakika kadhaa bila kupata huduma katika hospitali ile ya serikali, haraka Waislamu walimpeleka pale ambao walibatizwa jina kuwa ni wafuasi wa Sheikh Ponda. Walimtorosha na kumpeleka katika kituo binafsi cha afya ambako walishandaa mazingira kuwa angetibiwa bila maswali mengi wala bila kuomba Fomu namba 3 ya polisi maarufu kama PF3 ndipo waanze kumtibu. Sheikh Ponda alikuwa akifichwa ili asikabidhiwe mikononi mwa polisi kutokana na hofu kwamba angeweza kudhurika zaidi, kwa kuzingatia ukweli kwamba askari wa jeshi la polisi ndiye aliyempiga risasi na eneo alilomlenga risasi lile lilikuwa hatarishi, kwani alipigwa risasi begani ambako kama angeyumba kidogo tu risasi ile ingeweza kuingilia mgongoni na kutokea eneo la kifuani ambapo uwezekano wa shehe huyo kuwa hai ungekuwa mdogo sana. Morogoro mjini ilikuwa ni hekaheka kweli kweli. Watu walikuwa wamezagaa barabarani, huku magari mengi ya polisi yakirandaranda barabarani kama ishara ya doria na utayari kwa lolote lile ambalo lingeweza kujitokeza. Wakati huo Sheikh Ponda alikuwa amefichwa katika kituo binafsi cha afya, huku wataalamu mbalimbali wakiendelea kumhudumia ili kuokoa maisha yake. Wanaharakati wengi wa Kiislamu waliokuwa Dar es Salaam walikimbilia haraka Morogoro na kwenda katika maficho alipowekwa Sheikh Ponda. Ulifanyika uamuzi kwamba ili Sheikh Ponda aweze kupata matibabu ya uhakika ni lazima apelekwe katika hospitali kubwa yenye vifaa vyenye ubora na madaktari wabobezi. Na kwa kutambua kwamba hospitali zote binafsi ambazo ni kubwa zingeweza kuogopa kumtibu Ponda kwa sababu alikuwa akitafutwa na polisi, wanaharakati wale wa Kiislamu waliamua kwamba Ponda apelekwe hospitali ya taifa ya Muhimbili, kisha waitangazie dunia kuwa Ponda yupo Muhimbili ili lolote litakalomkuta hospitali hiyo ibebe msalaba. Lengo lilikuwa ni kumfikisha Sheikh Ponda Muhimbili bila polisi waliokuwa Morogoro wala walioweka vizuizi njiani kubaini. Ulikuwa mtihani mkubwa sana. Ziliondoka gari kadhaa kutoka Morogoro kuelekea Dar es Salaam, huku zikiachana umbali mdogo, na Sheikh Ponda alifichwa katika gari mojawapo bila kufahamika, huku akivuka vizuizi vitatu vya polisi. Gari zilizotangulia mbele ziliwajuza wa nyuma kuwa katika eneo la Chalinze kuna kizuizi kikubwa ambacho gari zote zinazotoka Morogoro zinakaguliwa ili kukwepa polisi waliokuwa wakifanya ukaguzi maalum Chalinze mkoani Pwani kwa lengo la kumsaka Sheikh Ponda. Ilibidi gari iliyokuwa inambeba ibadili njia na kukatiza katika barabara ya Bagamoyo na kuingia ndani ya jiji la Dar es Salaam pasipo kukamatwa. Sheikh Ponda akapelekwa katika kituo binafsi cha afya kilichopo Ilala na kuangaliwa hali yake, na ikaonekana inazidi kuwa mbaya. Ikawa ni tarehe 11 Agosti 2013, Ponda alifikishwa Muhimbili, na kama ilivyotarajiwa madaktari wa Muhimbili wakaomba itibati ya ajali ya polisi, yani PF3, na ikabidi mmoja kati ya Waislamu aliyejulikana kwa jina la Mwikinyokombo Ayub aende katika kituo cha polisi cha Selander Bridge kufuata PF3. Taarifa zikasambaa haraka kwa wanausalama kwamba hatimaye Sheikh Ponda amepatikana na yupo hospitali ya taifa ya Muhimbili. Ndani ya muda mfupi tu, hospitali hiyo tayari ilikuwa imejaa makachero ya vyombo mbalimbali vya usalama. Madaktari wa Muhimbili na taasisi ya matibabu ya mifupa ya ubongo MOI walimfanyia vipimo Sheikh Ponda na kubaini kuwa alikuwa amevunjika mfupa wa bega lake kutokana na risasi iliyopigwa kwa nyuma na kufumukia kwa mbele, na mwilini mwake palikuwa na mabaki ya sumu ya risasi. Sheikh Ponda akiwa katika kiti cha magurudumu mawili maarufu kama wheelchair, alikuwa akipitishwa katika maeneo mbalimbali ya vipimo hospitalini, huku maafisa usalama wakiwa naye sako kwa bako bila kumwacha baki na matabibu pekee. Kwa kifupi, Sheikh Ponda alikuwa amewekwa chini ya ulinzi mkali, ingawa alikuwa mahututi kabisa kwa wakati huo. Kulikuwa na hofu kwamba hata katika mazingira yale shehe huyu angeweza kutoroshwa na wafuasi wake katika mazingira ya kutatanisha. Kumbuka kwamba hii haikuwa mara ya kwanza kwa Sheikh Ponda kupigwa risasi, kwani Septemba 4, 2001 pia aliwahi kupigwa risasi ya mguu katika mazingira ya kutatanisha wakati akiwa anasafiri kwa meli katika ziwa Tanganyika akitokea Burundi kuja Kigoma, Tanzania. Sheikh Ponda alifanyiwa upasuaji begani ili kuondoa mabaki ya risasi na kusafishwa, na baada ya hapo alilazwa katika chumba kinachohitaji uangalizi maalumu, yani ICU. Muda huo magazeti ya ndani na nje ya nchi yaliendelea kuripoti habari ile kwa uzito kabisa katika kurasa zake za mbele. Mwanahabari wa Kiingereza Mike Plafans, ambaye awali alisharipoti katika gazeti la Telegraph la Uingereza kuwa tukio la watalii wa Uingereza kumwagiwa tindikali Zanzibar lilitokana na hotuba za kichochezi za Sheikh Ponda, aliwashtua wengi baada ya kufanikiwa kujipenyeza katika hospitali katika chumba maalum alicholazwa Sheikh Ponda na kutaka amfanyie mahojiano huku akiwa mahututi kitandani. Sheikh Ponda alimtimua Mwingereza huyo na kumwambia ajisikii vizuri na hayupo tayari kuongea lolote kwa wakati huo.
Agosti 14, 2013, Ponda akiwa bado mahututi kitandani alishtuka kuona kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam Suleiman Kova akiingia wodini huku akiwa na makachero wanne. Wakasalimiana na kumtazama tu Sheikh Ponda kisha akaondoka katika eneo hilo. Ilipofika saa 9 alasiri, hakimu mkazi wa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu Bi Helen Liwa akiwa na mawakili kadhaa wa serikali aliingia katika wodi aliyolazwa Sheikh Ponda na kisha kusomea mashtaka mbalimbali ya jinai huku akiwa bado amelala mahututi kitandani. Wakili wake Juma Nasoro alimuongoza Sheikh Ponda kukanusha mashtaka yote aliyosomewa akiwa kitandani, huku hakimu akimueleza shehe huyo kuwa dhamana yake imezuiwa kutokana na maombi ya serikali, hivyo atasalia mikononi mwa vyombo vya dola pale pale wodini, na kama atapata nafuu basi wataenda kumhifadhi mahabusu. Kisha hakimu Helen akairisha kesi ile mpaka Agosti 28, 2013. Kesho yake Agosti 15, 2013, ghafla maafisa usalama walifika Muhimbili katika wodi ya faragha aliyolazwa Ponda na kumchukua kisha kumpeleka katika mahabusu ya Segerea. Sheikh Ponda alilalama kuwa yeye bado ni mgonjwa na hajisikii vizuri, lakini mbele ya macho ya wanausalama ilionekana kama ni janja ya yeye kutaka kubakia Muhimbili akiwa amepumzika kitandani. Ponda alishangaa kumwona mtu ambaye hapo awali alikuwa anamtambua kama afisa usalama, lakini siku hiyo akaingia wodini kwake na wenzake akiwa amevalia mavazi ya daktari na kumchukua ili kumpeleka gereza la Segerea. Alisota huko kwa siku 6 mpaka tarehe 21 Agosti 2013, ambapo maafisa wa usalama walifika gerezani na kumchukua kisha kumpeleka katika mahakama ya Kisutu ambako alipelekwa mbele ya Jaji Helen Liwa ambaye alitamka kuwa jamhuri ilikuwa imefuta mashtaka yote ambayo alisomewa shehe huyo akiwa hospitalini. Sheikh Ponda aliachiwa huru kisha akakamatwa tena pale pale mahakamani, kisha kundi la askari likaondoka naye kuelekea uwanja wa ndege za serikali ambako alishangaa kuona akipandishwa katika helikopta ya polisi na kisha ikaruka angani bila yeye kujua anapelekwa wapi na kufanya nini. Angani ndani ya ndege kulikuwa na watu 9, ambapo askari walikuwa 6, marubani wawili na wamtuhumiwa Sheikh Ponda Issa Ponda. Mawazo mengi kichwani yalikuwa yamemzonga Ponda huku akiwa hana yeyote wa kubadilishana naye. Baada ya dakika kadhaa angani, helikopta ilitua katika uwanja wa mchezo wa golf mkoani Morogoro. Askari wa FFU waliokuwa wametanda katika uwanja huo wakiwa wameimarisha ulinzi mkali na wakampokea Ponda, kisha msafara huo ukaelekea mahakamani moja kwa moja ambako alifikishwa mbele ya hakimu mkazi Richard Kabete ambaye alimsomea mashtaka manne kama ifuatavyo. La kwanza lilikuwa ni kukiuka masharti ya adhabu ya kifungo cha nje, ambapo hapo awali mwaka 2012 aliwahi kuhukumiwa na mahakama jijini Dar es Salaam. Shtaka la pili lilikuwa ni kufanya uchochezi dhidi ya serikali. Shtaka la tatu lilikuwa ni kutamka maneno ya kuumiza imani za dini nyingine, na shtaka la nne na la mwisho lilikuwa ni kuhamasisha mikusanyiko kinyume cha sheria. Sheikh Ponda alikana mashtaka yote manne, huku mawakili wa serikali wakijulisha mahakama kuwa mwendesha mashtaka wa serikali DPP amewasilisha hati ya kufunga dhamana ya Sheikh Ponda, hivyo ni lazima aendelee kukaa gerezani wakati kesi ikiendelea. Kesi iliahirishwa huku Sheikh Ponda akitakiwa kurejeshwa mahabusu, ambapo mapema tu baada ya kutoka mahakamani msafara wa askari uliongozana naye tena mpaka katika viwanja vya gofu Morogoro, ambako alipandishwa helikopta ya polisi na kurejeshwa Dar es Salaam. Alipotua tu Dar akapelekwa katika gereza la Segerea. Haya ndiyo yakawa maisha mapya ya Sheikh Ponda, ambaye jeraha lake la risasi alilopigwa begani lilikuwa likiendelea kupona taratibu huku akiwa gerezani. Kesi hii ilinguruma kwa miaka miwili mfululizo katika mahakama ya hakimu mkazi Morogoro. Kila kesi hii ilipokuwa ikitajwa, Sheikh Ponda alikuwa akitolewa katika gereza la Segerea Dar es Salaam na kusafirishwa kwenda Morogoro. Jambo hili la kumsafirisha mara kwa mara lilitokana na Ponda kudaiwa kutenda makosa husika mkoani Morogoro, hivyo ikamlazimu mashtaka yake afunguliwe huko. Kwa upande mwingine, Ponda alikuwa akiletwa katika gereza la Segerea Dar es Salaam kwa sababu ndiyo sehemu ambayo ulinzi wake ulikuwa imara zaidi kuweza kumhifadhi mtu wa aina yake aliyekuwa akiungwa mkono na maelfu ya Waislamu ambao ilifika hatua akabatizwa jina la kuanza kuitwa wafuasi wa Sheikh Ponda. Sheikh Ponda alikaa gerezani kwa miaka miwili mfululizo kuanzia Agosti mwaka 2013 mpaka Novemba 30 mwaka 2015, siku ya Jumatatu ambapo hukumu ya kesi yake ilitolewa kortini.
Hii ni siku ambayo Sheikh Ponda alikuwa amefunga akiadhimisha kuzaliwa kwa Mtume Muhammad. Upande wa jamhuri ulikuwa umefungulia mashtaka Sheikh Ponda, ulipeleka jumla mashahidi 9 mahakamani ambao wengi wao walikuwa wana usalama walioshuhudia au kusikia kile ambacho jamhuri ilikiona kuwa ni uhalifu wa shehe huyo. Ponda yeye kwa upande wake alipeleka shahidi mmoja tu ambaye alikuwa ni kiongozi katika umoja wa wahadhiri wa Kiislamu mkoani Morogoro. Siku ya hukumu, Sheikh Ponda alichukuliwa kutoka katika gereza la Ukonga, Dar es Salaam, akiwa chini ya ulinzi mkali sana wa jeshi la polisi na maafisa wengine wa usalama, na kisha akasafirishwa mpaka mkoani Morogoro na kufikishwa katika mahakama ya hakimu mkazi Morogoro. Sheikh Ponda akiongozwa na wakili wake Juma Nasoro alipangua shtaka moja baada ya lingine, likiwemo lile la kuumiza hisia za waumini wa dini kupitia matamshi yake jukwani. OCD Sadiki Tinda wa mjini Morogoro alipopelekwa mahakamani na jamhuri ili kutoa ushahidi wake, alihojiwa ikiwa kulikuwa na Muislamu yeyote au Mkristo aliyefika polisi kuripoti kuwa ameumizwa kiimani, naye akasema hakuna aliyefika. Baada ya Sheikh Ponda kusomewa hukumu na kuonekana kwamba hakukuwa na hatia yoyote katika mashtaka yote yaliyoshtakiwa mahakamani, Sheikh Ponda na waliokuwa wakiitwa wafuasi wake walitoka katika viunga vya mahakama na kuanza kufanya maandamano makubwa wakizunguka katika viunga vya Morogoro mjini. Vijana wengi waliokuwa wakitembea kwa miguu, bodaboda na bajaji walifunga njia huku wakiimba na kutembea kwa mwendo wa taratibu. Nyimbo mbalimbali zilitawala, yakiwemo mashairi na ngonjera. Huu ulikuwa ushindi mwingine kwa Sheikh Ponda katika kesi zaidi ya 10 za jinai ambazo zimewahi kumkabili kwa nyakati tofauti tofauti, lakini ukawa ni ushindi uliopatikana katika viunga vya mahakama baada ya kutanguliwa na tukio hatari la kupigwa risasi begani lililotokea Agosti 10, 2013. Risasi hii ililengwa kutoka nyuma na kisha ikapigwa na kufumukia mbele, huku hii ikiwa ni mara ya pili kwa Sheikh Ponda Issa Ponda kutandikwa risasi, kwani tayari tukio kama hilo liliwahi kumtokea mnamo mwaka 2001. Katika tukio la mwaka 2001, Sheikh Ponda alipigwa risasi wakati akisafiri katika meli iliyokuwa inatoka nchini Burundi ili kuingia katika mkoa wa Kigoma, Tanzania. Watekelezaji wa shambulio hili walidaiwa kuwa ni waasi kutoka Burundi ambao walitumia boti ndogo kumiminia makumi ya risasi meli iliyokuwa imewabeba abiria mbalimbali akiwemo Sheikh Ponda Issa Ponda, huku risasi mojawapo ikimpata kiongozi huyo wa dini. Naam, hivi ndivyo baadhi ya visa na mikasa ya maisha ya Sheikh Ponda Issa Ponda, kiongozi anayetajwa kama mtata zaidi kuwahi kutokea, kiongozi wa dini ambaye amewahi kutuhumiwa na kushtakiwa kwa kesi nyingi kubwa za kijinai, ikiwemo kesi za uvamizi wa ardhi, kesi za mauaji, kesi za ugaidi, kesi za uchochezi na hata kesi za maandamano na mikusanyiko isiyokuwa na kibali. Ni kiongozi wa dini ambaye makachero wabobezi wa vyombo vya ulinzi na usalama wamewahi kukesha usiku kucha na kuchacharika mchana kutwa ili kumdhibiti. Kuna wakati ambao vyombo vya ulinzi na usalama vimewahi kumsaka na visijue ni wapi alipo, na kuna nyakati ambazo inadaiwa kwamba alikuwa akivaa mavazi ya kujifunika huku polisi wakipishana naye pasipo kutambua kama ni yeye. Amewahi kutuhumiwa kutokuwa raia wa Tanzania, akiaminika kwamba ni raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na ukweli kwamba babu yake mzaa baba aliyejulikana kwa jina la Mzee Ponda Kilowe alikuwa ni Mkongomani ambaye alihamia Tanganyika enzi za ukoloni huku akioa mke mwingine. Hivyo mke mwingine alibaki Kongo. Hata hivyo ilibainika kwamba pamoja na babu yake kuwa ni Mkongomani, lakini baba yake mzazi alijulikana kama Issa Ponda, yeye alizaliwa Kigoma Ujiji mnamo mwaka 1922 na kufanya kuwa Mtanganyika kwa kuzaliwa. Kuna mengi ya kusimulia kuhusu harakati, heka heka na visa na mikasa ya Sheikh Ponda Issa Ponda, ila kwa leo Day2 News tunaishia hapa. Mwandishi wa makala hii ni mchambuzi wa masuala ya kisiasa Charles William, maarufu kama Shahidi wa Jamhuri. Msimuliaji wako ni mimi Kelvin Raphael, unaweza kuniita Zungu. Asante kwa kutufuatilia na usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutufollow Instagram kupitia @Day2News au @Charles_William2 na @officialzungu_. Asante. Hii ni Day2 News.
We enlighten the dark side.